Benz on the beat, by the way. Yeah, mefanya tizimbogi panic wakiona OG amejaa mzogo. Big rappers plans dogo.
Yoyo Papa Jones, Khaligraph Jones, baada ya kutoa masaa 24 kuomba rappers wa Tanzania wamjibu, baadhi ya rapa walianza kumjibu kabla yeye hajaachia hii freestyle ambayo alitangaza rasmi kwamba ataiachia na ameshaiachia, na humu ndani amewataja rappers wengi kutoka Tanzania kama vile Young Killer, Wakazi, Jinako na rapa kama Nay, Young Lunya. Amewamention kwa majina, yani anafanya rap na anawataja kwa majina, yani kama kweli unafanya rap basi wataje kwa majina. Humu amewataja. Amesema amini ngoma mpya anazotoa Young Killer tangia ametoka kuoa, yani kama kuoa kumemfanya Killer awe busy, yani saizi kama design fulani amuelewelewi Young Killer. Lakini kwa Wakazi amemwambia kwamba ye kazi inayomfaa sasa hivi aende akaombe kazi Wasafi Media, yani labda awe mtangazaji au kazi yoyote pale Wasafi Media. Tunajua kwamba brand ya Wasafi inahusisha vitu vingi, lakini yeye kama Khaligraph Jones amesema kwamba Wakazi labda anafaa kwenda kufanya kazi Wasafi Media. Kwa upande wa Jinako amemwambia sasa hivi yeye Jinako anapendeza, yani anapoa kinyamwezi kama mtu mzima Juma Jux, na tunaelewa kwamba Juma Jux kwenye swala la kupendeza hana mpinzani, ni mtu fulani hivi anaaminia kuvaa sana. Kwa hiyo Jinako anafuata zile njia za Juma Jux na ameachana kabisa na swala zima la hip hop. Pia amemwambia Nay wa Mitego amfuate, yani amtafute, yani Khaligraph Jones mtu mzima kwamba amtafute amfundishe kutunisha misuli. Pia amekuja amemwasa Young Lunya mbuzi mwenyewe kwamba asikubali amapiano iuzidi mziki wa hip hop. Ndio maana anamwambia kwamba akaze buti. Pia humu amemzungumzia wakina Conboi, Country Wizzy, ni kama amewaaminia kazi wanachokifanya juu ya mziki wa hip hop. Recently freestyle nyingi na diss track zimeendelea kudondoshwa kumwelekea Khaligraph Jones, yani ni kama vile alikupo ameamsha, yani amewataka yani Watanzania wamjibu, na alichokuwa anakitafuta hakika amekipata. Na kitu cha kufurahisha, moja kati ya watu ambao wameingia sio wanamuziki, yani hajihusishi na uimbaji wowote, huyu hapa ni Stani Bakora. Stani Bakora amemdisi Khaligraph, yani amemuasa kwamba aachane, hawawezi rappers wa Tanzania. Rosa Ree akadondoka ndani ya ngoma na Mama Omolo. Ukiangalia hii video ya Mama Omolo, kama unafahamu ngoma fulani hivi inaitwa Mazishi, ngoma ile pale, ngoma ya Mazishi, ngoma ya Khaligraph Jones mwenyewe, Khaligraph mwenyewe mule pale kwenye mazishi, inaonyesha video yake yupo eneo la makaburi anazunguka zunguka, lakini na vivyo hivyo Rosa Ree amedondoka kama video ile pale ambayo Khaligraph Jones mwenyewe alikopo ameishuti kwenye mazishi, maeneo ya makaburi makaburi, misalaba, yani kama anafanya mazishi, lakini ume anajiita Mama Omolo. Tunafahamu kwamba Khaligraph Jones mwenyewe anajiita Omolo. Naam, kwa upande wa mistari amezungumzia kwamba ananyanyua vyuma sawa, yani Khaligraph ananyanyua vyuma lakini atavalishwa dela akija huku kwetu. Pia Rosa Ree katika hii freestyle ametembea na ile lafuzi ya watu wa Kenya, yani na biti ile ile ya mazishi, kwamba anaonyesha kwamba yeye anaweza akaimba na akasikilizwa na watu wa Kenya. Hii ni sanaa, sanaa ina vitu vingi na kuichambua ndipo unazidi kuelewa. Charlotte kwa Rosa Ree ameondoka na biti vizuri sana na amekuwa anamuasa sana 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 sana. Khaligraph Jones atampoteza humu ndani. Rosa Ree amewapa mashavu wa malapazi wengi kutoka Tanzania. Humu ndani amewataja Weusi, amemtaja kama Ngwea, amemtaja Langa kwamba ni marapa ambao walikuwa wanafanya vizuri Tanzania na ngoma zao zinaendelea kuishi. Kwa mfano wakina Mangwea, hata Khaligraph mwenyewe amekubali kwamba Ngwea kwenye mikasi kule aliua kweli na tulikuwa anasikilizwa mpaka sasa hivi. Pia amezidi kuwapa mashavu kama wakina Mbuzi, Young Lunya, amewapa mashavu watu wengi sana katika Hii ngoma yake inaitwa Mama Omolo, dada First Lady katika swala zima la hip hop, japokuwa ndo msanii wa kwanza kwanza wa kike kuachia hizi diss track kumwelekea moja kwa moja Khaligraph Jones, na nahisi watafuata wengine wengine, maana hii hapa tasnia ya rap ina rappers wengi kama vile Frida Amani. Kama ataguswa atadondoka na ngoma yake. Huyu hapa ni Rosa Ree anakwambia Mama Omolo, msikize kidogo kidogo tu, yani little bit alivyodondoka na hiyo beat.
Huku kwetu wezi leta kompe, endelea kutucheki kwa tenje, ikipanda utachapa mandole. Mama Omolo, Rosari Mama Omolo, Mama Omolo, Rosari Mama Omolo.
Ya nimekuacha msikize kidogo Rosa Ree, na hapo mwishoni ameambia Lapli RIP Omolo. Hapa tunamzungumzia mtu mwingine ni Yuzo Mwamba, mmoja kati ya ma content creator wazuri kwenye game zima ya hip hop. Yuzo Mwamba ni kijana fulani mwenye ana content sana, mistari yake imetulia sana. Pia amechukizwa na kitendo cha Khaligraph, na yeye kama rapa imebidi aingie mtaani, na amezungumza kwamba amezungumzia bwana Khaligraph Jones, amezungumzia sana muonekano wake ule pale kwamba anabeba chuma lakini bado iga nyashi, yani hiyo kama bado ana makalio, yani ni kama vile amedisi muonekano wa Khaligraph Jones mwenyewe, yani design fulani kama akubali muonekano wake, lakini pia ameendelea kuflow vitu vingi zaidi. Na kupa nafasi umsikilize kidogo Yuzo Mwamba mwenyewe. Yuzo Mwamba mwanaume anatembea na hii hapa.
From Kenya, the best rapper in Kenya. Rapper. Kinda. Jones, kuza papa hiyo si kazi ya gigi. Naona minyama kama dada ya shishi. Kama ni kweli unayejua mazishi, ulianzaje kuita media na uchambane na sisi? Hata Kenya kuna semo wa kujui, una kolabo na Dax hena hatujui. Promo zile la vichambo kama Tanga, we Mkenya kweli, mbona kiunoni kama unashanga, hauna swaga.
Amenifurahisha, amesema kuuza papa ni kazi ya gigi. Tunafahamu kwamba Khaligraph Jones anajiita Papa Jones. Mtu mwingine ni Motra the Future babako, amedondoka na hii hapa Arap Moi. Arap Moi humu ndani amezungumza kwamba mtu mwenyewe ambaye alikuwa na uhusiano mzuri sana sisi kati ya Wakenya na Watanzania alikopo ni Moi, ambaye alikopo ni rais mmojawapo aliyepita madarakani Kenya, lakini hao wengine hajakubali. Msikilize Motra the Future, yani babako anavyodondoka na hii hapa Arap Moi.
Kenya kuna marapa wakali la sio kali, kuongea wanaweza kuongea tumani la sio shari. Mi uniwezi kwa michano, Freedom mwezi kwa sparring, bongo tumechafukwa huku hali sio shwari. Bora umetukana tizi wakati Moi ameshakufa, maana si tulipata uhuru wakati nye mnajitafuta. Ungejua muhimu wetu.
Asante, asante. Mwingine hapa ni Young Killer Msodoki. Young Killer Msodoki tunajua yupo nje, lakini amesikia kinachoendelea Bongo, kinasikika pande zote, na hakika na yeye ameingia studio kumjibu Khaligraph Jones, na amezungumza kwamba kati ya watu wa kwanza wa kwanza kumleta Khaligraph na kumtambulisha Tanzania kwenye game ya rap ni ye mwenyewe Young Killer Msodoki, na alikuja Bongo na akaishi kwa hela ya Young Killer, yani kwamba alikuja akahudumiwa kila kitu, lakini kama vile yani Khaligraph haja appreciate, mwisho wa siku anakuja kumdisi na kwambia hajakubali vitu anavyovifanya Young Killer.
Unajua kuiga ni vibaya, ila ukatazi kujaribu ujuzi madawa dawa tatizo kutibu twende sawasawa sawa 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 taratibu, ingawa sio lazima kusema katuwekea majibu sawa. Rule number one, japo chuki unaweza kwenye fire solo siasa zinipe harufu, haiwezekani. Huo ni ujinga kama kazi za nje kupikia ndani. All eyes on my face, CKK usitest, usipige kibesi kwa sauti sex. I'm the best and I'm living life expressing. So you can tell me nothing like my brother Kanye West. Focusing on business, move higher.
Hicho kitu kimemkwaza, na ameingia studio na amedrop freestyle inaitwa Free Stress Free Kali Majonzi, ameidondosha Young Killer ni dakika chache baada tu ya, yani ni masaa machache tu baada ya Khaligraph mwenyewe kudondosha hii freestyle yake.
Bongo kazi tena Ulaya. Bora urudi chini brother, maana bei ya juu mbaya. Kwenye education skill mi ndo mtu wa kwanza kukueleza tizi survival kwa doo zangu, bado utatamma, utatumwa usipojitumwa, unataka usikilizwe stori zenyewe huna.
Hakika ametembea sana Young Killer.
Mungu akikuzoea na kupata hadi msikitini, usiponizoea utapata ndotoni usingizini.
Naomba msikilize kidogo tu Young Killer anavyotembea na hii beat.
Na unadisi mapiano mempa utajiri ya zake mzee, consistency is the key kwenye kutafuta mkate. Si hakuna mwafaka, kwa hiyo matata yapo, imaanishi umekuwa kwa kumwita kaka baba yako, una shukrani potea, kwani wakubwa hawapo. Sisi tumekulea, tumekufanya umefika hapa. Na game ya Kenya kama msitu tu, kiona kwa mbali unaona miti pamoja, ndo mlivyo celebrate, ila ukisogea karibu hali sio shwari, hakuna umoja, kila kitu kipo separate. I know you love then you hate, then you love again and back again, boy I stay back na shadaka peni.
Asante na imani umemsikiliza Young Killer mwenyewe akiwa anarudisha yale maneno Kwa baadhi ya majibu ambapo ni kama maswali ambayo Khaligraph alikuwa ameyadisi kwenye diss track yake. Mimi natumaini watu wengine wataendelea kuachia hizo freestyle na kuifanya weekend yetu imechangamka sana kutokana na hizi hapa diss track. Ilikuwa ni nipakua YouTube akukaliki, yani kila dakika unashangaa msanii huyu ka drop, msanii huyu ka drop. Mimi naitwa LG, nitakuwepo kwa ajili ya kukupa updates zote zinazoendelea ndani ya game ya rap Tanzania, japo kuna baadhi upande wa pili Kenya na wenyewe wameendelea kusupport, yani ni kama wanaendelea kukandamiza, kutia msisitizo kila alichokisema yani Khaligraph mwenyewe. Yani asante sana kwa kunisikiliza.
Sababu ya kulemba kwa rap na inakanya mpaka basi, sio ni sababu ya kulemba.
Mimi naitwa LG.